Karibu sana ameshawahi kukumbwa na tukio la kitapeli kwa namna yoyote ile? Yeah. Bwana, vile vile utanifahamisha hivyo, unafahamu mbinu gani za kitapeli? Mbinu gani za kitapeli ambazo unafahamu na mbinu gani hasa kubwa umeshawahi kupigwa ya kitapeli? Kuna watu wamezaliwa ili watapeli. Yaani kuna watu wana kamdomo ka kutapeli. Mtu anakupiga mdomo, mtu anakupiga mdomo. Yeah. Yaani unapigwa mdomo wa kitapeli mpaka unauliza hiki ni nini? Yaani kuna watu wana afu watu wanaotapeli, hawa watu kwa nini wasienda kwa nyinyi mnaotapeli mkisoma customer care mtafanikiwa sana, kwa sababu mna ushawishi fulani hivi wa kijinga ambao mnajikuta mnawaibia watu. Mnampiga mtu Kiswahili. Mama mmoja juzi pale Mlimani City kapigwa Kiswahili, bwana, kuna madini yako nisaidie nikauze, nataka tukiuza nikutoe milioni 2. Mama watu kakubali, kaambia kwanza kabla hapo nenda tukaanda ka draw pesa zake 9 million shillings. Hey, milioni 9 akalizwa. Nyinyi watu mnaotapeli. Alafu yule mama ukija kuongea naye baadaye anakuambia hivi ilikuwa sijui kwa nini nakubali kila anachoambiwa. Ndio nasema nyinyi watu mnaotapeli mngegeuza hiyo kuwa fursa ya kiuchumi, mkasomee masuala ya customer care. Unajua kwenye customer care huku bana, kwa mfano mitandao ya simu, watu wa customer care wanapata tabu sana. Yaani mtu anapiga simu analaumu tu, mtandao wenu mbovu, mnazingua. Sasa we kama we ni tapeli, kwa kuwa unaweza ukamlaghai mtu, unaweza kumwambia kumradhi mheshimiwa mteja, kwa kweli ni mkongo tu wa taifa umeyumba, ila tunakupenda. Yaani mteja anajikuta anafarijika balaa. Unaweza ukampiga kisfix pale mteja, cha kufanya nitakutumia hata GB moja ili uweze ku peruzi peruzi kidogo mtandao. Yaani mngetumia hiyo fursa, ama mngeenda kukaribisha watalii kwenye mipaka ya nchi yetu huko, karibu Tanzania tuna mlima Kilimanjaro, unatumia remote, sitapeli. Ili watalii wakija sema, he, kuna mlima unatumia remote. Unabonyeza remote mlima Kilimanjaro unafunguka. Kwa sababu matapeli jamani, mbinu za kitapeli. Hivi wewe nikija uniambie mbinu gani ya kitapeli ambayo unaifahamu? Utaniambia kabisa. Mimi moja kati ya mbinu bwana ni mbinu ya uaminifu. Dadangu mmoja anafanya shughuli za wakala wa pesa hizi. Sasa pale kwenye wakala wa pesa pale kuna mtu mmoja kila siku akija ana draw milioni 1, ana draw milioni 2. Huyo mtu akafanya hivyo karibia mwezi hivi. Alafu siku moja, sasa kifasi anakuwa mteja mwaminifu naye commission inakuwa juu. Siku moja bwana jamaa akamwambia sister, bwana cha kufanya, hebu nitumie milioni 3 alafu jioni nitakufanyia mambo. We! We! Uone utapeli ambao unaingizwa mkenge wa uaminifu. Unaona kabisa jamani huyu mkaka ana mahela. Kwa hiyo unajifanya unamtumia labda ni mteja wako mwaminifu, afu anakuambia kabisa yani huniamini? Hebu kwanza chukua 50,000 kwanza ukanywe soda. Kumbe ni uaminifu wa kijinga tu.